Hiyo bila kusahau tutakuwa na ubao wetu ambao ndio tutakuwa tunajifunzia zile formula mbalimbali ambazo ni za muhimu. Maybe kukiwa kuna formula yoyote, kwa mfano hii tunaijua ya angular, inaitwa angular frequency, si ndio? Inaitwa ni 2 pi f, si ndio? Kwa hivyo tukiwa na formula yoyote ambayo inahitaji derivation au inahitaji kufanyiwa kazi, kwa sababu maybe mwingine atasema 2 pi ni kitu gani, tutakuwa tunamwambia ni 360 degree, kwamba ule muda wa kumaliza mzunguko mzima, si ndio? Ni kama kale topic cha circular motion, mnasoma sana sana masuala ya radians. Kwa hivyo kama ni pi itakuwa ni 180 degrees. Kwa hivyo ni topic kubwa hii ambayo inahitaji tupite sehemu nyingi ili uielewe vizuri, lakini mimi nitaipitisha sehemu ambazo ni lazima uzipitie ili uielewe kabisa, si ndio? Kwa hivyo ukielewa kabisa ndio utakuwa umesha solve the purpose. Kwa hivyo tutakuwa tuna upande wa ubao, tutasolve maswali huku in real world, tutasolve maswali alafu tutakuja kwenye upande wa picha, tutaangalia picha na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tunaendelea kutokea hapo. Naomba tuanze sasa kujua historical background ya hii topic kwamba ilianzia wapi. Kwa hivyo tutasema ilianzia kuanzia ancient Greeks, kuanzia Wagiriki wa zamani kabisa. The earliest ideas about periodic motion date back to ancient Greeks. Kwa hivyo ukianza kuelewa historia ya kitu ni kwamba unakiheshimu, ndio maana unataka kukisoma kuanzia historia yake. Utakiheshimu kwa namna hiyo, alafu mwisho wa siku utakuja utaingia kwenye formula zake, wale watu walizigunduaje na kwa nini walizigundua, alafu pia utakuja utaingia kwenye kusolve maswali yake, alafu utakuja kuangalia picha za maswali yake, na itakuwa rahisi zaidi kuwa unaangalia hii topic kwa undani zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo hata ubongo unaweza ukashika kuanzia historia. Yaani ubongo unapendaga kushika kuanzia historia. Ukiibukiwa tu leo bana, maji ya moto ni hatari, ai, tupe historia kidogo, maji ya moto ni hatari kwa sababu gani? Au ni hatari kwenye upande gani? Tuambie watu gani walifanyaje kutokana na historia, ndo tutafurahi zaidi. Na ndio hivyo hivyo hata mimi nitakuwa nakufundisha topic kutokana na historia yake, imetokea wapi, walioigundua walikuwa wanafikiria nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo the earliest ideas about the periodic motion date back to ancient Greeks, particularly Pythagoras. Kwa hivyo Pythagoras ni kuanzia, huyu jamaa ni wa 16th century BCE, kwamba ni before Christ, who explores the relationship between musical tones and vibration. Huyu aliangalia muziki jinsi ambavyo unapiga maybe guitar, vibrations zile na ule muziki unaotoka kuna uhusiano gani, mbona ikipigwa hivi inatoa mlio huu, mbona ikipigwa hivi inatoa mlio huu, si ndio? Which is linked to periodic behavior. Kwa hivyo ile gitaa unajua kabisa ukilipiga hivi lina vibrate. Kwa hivyo ile vibration ile ilianza kuonesha, tulianza sasa pale kusoma masuala ya simple harmonic motion from there. Lakini sasa sio kwamba eti ndo topic ilianzia pale, hapana. Hao jamani wa zamani sana walikuwa tu wanaangalia huo uhusiano mdogo. Kwa hivyo kuna Aristotle ambao alimade observation about natural motion but did not develop the modern concept of oscillation. Kwa hivyo yeye alifanya tu observation ya movement za kawaida za mwanadamu, lakini haja develop modern concept yoyote ya oscillation. Kwa hivyo tuna Galileo is often credited with laying the groundwork of simple harmonic motion. Kwa hivyo kuna hawa jamaa waliparticipate tu, ni wa zamani sana, lakini kuna hawa jamaa pia ambao kama Galileo is often credited with laying the groundwork of simple harmonic motion when he studied the behavior of pendulum in the 7th century. Kwa hivyo huyu jamaa sasa ndo alianza kushika pendulum sasa. Huyu jamaa anaitwa Galileo Galilei ndo alianza kushika pendulum, akaanza kuja sasa na groundwork yenyewe, yani formulas na kuanzia hii kazi ya simple harmonic motion inavyoenda. Kwa hivyo he discovered that the period of a pendulum is independent of its amplitude, ambayo ni key property of simple harmonic motion. Kwa hivyo aligundua kwamba a period of a pendulum is independent of its amplitude. Kwamba maana yake nini? Kwamba nini maana ya period? Cha kwanza unatakiwa ujue period ni nini. Period ni ule muda wenyewe wa pendulum bob kwenda na kurudi. Kwa hivyo kwa mfano tuna pendulum bob yetu hapa, period yake ni ipi? Period ni ule muda ambao imeenda na ikarudi hapa, si ndio? Lakini amplitude ni nini? Amplitude ni ile distance. Sasa hapa tunaongelea muda, hapa period tunaongelea t, time, si ndio? Tunaongelea in terms of time t.
Kwa hivyo hapa amplitude tunaongelea in terms of distance, displacement, kwamba imetoka hapa ikaja hapa. Kwa hivyo sisi hapa tunaongelea masuala ya hapa, tutaongelea time, hapa tunaongelea distance, kwamba imetoka hapo huo umbali kuanzia pale origin mpaka pale ilikovutwa ni ndo tunaita amplitude. Kwa hivyo tunasema for a small angles tunasema kwamba the period hii haitakuwa, itakuwa independent of amplitude for small angle. Sasa hizo small angle ni zipi? Ni zile angles ambazo ni less than 15 degrees. Kwa hivyo for small angle less than 15 degrees, tunasema period is independent of amplitude. Kwa hivyo tunaendelea. So ndo jinsi kitu alichokiona. Hiyo ndo observation ya Galileo ya kwanza. Kwa nini alifanya hiyo observation, si ndio? So wanasema his study of pendulum was motivated by his work on timekeeping. Yeye alikuwa anataka kutengeneza time keeping. Yeye alikuwa anataka kutengeneza muda ambao ni wa uhakika zaidi, si ndio? And astronomy. So he noticed that a swinging lamp in a cathedral, kwamba umeweka labda taa ina swing chui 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 kwenye cathedral. Cathedral ni kama ya majengo yetu ya kusalia, oscillated in a irregular manner and later used this knowledge to develop a simple pendulum clock. Kwa hivyo alikuwa anaangalia tu ile ye hiyo study ilianza pale ambako alikuwa ameingia kwenye haya cathedral maybe ya kusalia, akawa anaona kama kuna nani inaenda back and forth, back and forth, lamp kama taa ambazo zimening'inizwa zinaenda back and forth, back and forth. So anasema a swinging lamp oscillate in a regular manner. Kwa hivyo kuna maana fulani ambayo ina swing, inaanza kwi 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 kwi, alafu inaanza kupunguza speed, vitu kama hivyo. Na ndio alianza sasa kudevelop, baada ya kuobserve hiyo alianza kudevelop simple pendulum clock. So Christian Huygens, the Dutch physicist Huygens expanded on Galileo works and was the first to derive the mathematical formula for the period of simple pendulum. Kwa hivyo huyu jamaa Christian Huygens alikuwa aliangalia na yeye ile clock kama Galileo, lakini huyu ndo alianza sasa kutengeneza formulas ambazo zilikuwa zinatokana na ule movement ya ile taa. Sasa tu focus labda kwenye taa ya cathedral sasa hivi, tujifanye kama ndio hiyo tu tunaiangalia ina shake back and forth, back and forth, back and forth, alafu tunaanza kuangalia nani anaiangalia kwa undani zaidi ile taa. Kwa hivyo he also made a contribution to understand the circular motion and introduced the concept of centripetal force, which is related to force involved in simple harmonic motion. Kwa hivyo tunasema kwamba wakati anaangalia hii taa, huyu jamaa alifanya contribution pia ya centripetal force. Centripetal force ni force gani? Centripetal force ni force yoyote ambayo inakurudisha at your equilibrium point, kwamba hii ni force ambayo inavuta object zozote at its center, si ndio? Kwa hivyo kama ni mpira, kama ni ile pendulum ball umeivuta mpaka hapa, ile force inayoirudisha ndo alicontribute akaita centripetal force. Kwa hivyo which is related to a force involved in simple harmonic motion. Kwa hivyo kuna mtu mwingine anaitwa Robert Hooke. Robert Hooke, a British scientist, played a key role in formulation of simple harmonic motion. Is famous for Hooke's law. So huyu jamaa Robert Hooke alikuwa famous sana kwa hii Hooke's law, which described the linear relationship between forces, force exerted on a spring and its extension yenyewe, si ndio? Extension, si ndio? Kwa hivyo force na extension yake. Kwa hivyo anasema ali describe force na extension yake. So hivyo this law forms the fundamental of simple harmonic because it explains the restoring force that bring a system back to its equilibrium. Kwa hivyo huyu jamaa alifanya contribution ya force na extension yenyewe. Sasa yeye alikuwa anamaanisha nini? Kwamba kwenye force, kila force inavyoongezeka na displacement na distance na extension inaongezeka. Sasa iko hivi, umechukua mpira ukianza kuvuta hivi, si kitu kina make sense kabisa kwamba ukianza kuvuta mpira maana yake unavyoongeza ile force ya kuvuta ule mpira na nini na distance ya ile barabendi inaongezeka. Kwa hivyo hakuna kitu kipya, ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Kwa hivyo kwa mtu labda anaosoma hii topic asije akasema kuna vitu vipya maybe mtu anatakiwa kufikiria vya nje ya box, hamna, hivi ni vitu vinavyoonekana kabisa. Ni sawasawa na wale ambao wanasoma quantum physics sasa hivi, wanasoma vitu ambavyo havieleweki. Umeona?
Wale wanaosoma quantum physics, quantum mechanics, si ndio? Hawa jamaa wanasoma vitu ambavyo havieleweki kabisa, lakini kuna hawa sisi ambao tunasoma vitu vinavyoonekana. Sasa vitu vinavyoonekana huwezi kutudanganya sisi, tutajiuliza wenyewe, je, kweli ukivuta mpira hivi, ukiongeza force kwenye kuvuta ule mpira na umbali wake na extension yake inaongezeka, si ndio? Ambayo hiyo extension inakuwa measured by x, ambayo ni mita ngapi zimeongezeka baada ya kuongezeka force, si ndio? So Isaac Newton, who developed the law of motion and universal gravitation. Kwa hivyo huyu jamaa aliparticipate tu kwa sababu alikuja na zile laws of motion. Kwa mfano ile tunasema ni F is equal to ma. Hii ni second law, si ndio? Hii ni second law. Kwa hivyo tukisema kwamba kama F is equal to ma and F is equal to mg, labda hizi Newton's laws, si ndio? Of motion, nasema F is equal to ma, alafu tutasema tena F is equal to mg. Kwa hivyo kama hizi zote ni force, tutasema ma is equal to mg. Kwa hivyo hichi na hichi kikiondoka, tunasema acceleration is equal to gravity. Kwa hivyo hii acceleration tunayoiongelea ndio hiyo hiyo gravity, si ndio? Hii acceleration hii ambayo ya hii ball, si ndio? Tunasema ni gravity. Kwa hivyo ndo namna hiyo, tutakuja nitakuelezea vizuri zaidi kabla hatujaanza kui discuss hiyo. So tunasema Isaac Newton yeye alidevelop hizo formula za motion ambazo pia ziliplay sana kwenye swala la kujazia kwenye simple harmonic motion. So sasa utasema huyu jamaa ni wa muda gani? Huyu jamaa ni wa 1600 au wengine ni wa 1630 au wengine ni wazee zaidi, si ndio? Kwa hivyo yeye anasema Newton Principia Mathematica include discussion of oscillation, pendulum and mathematical treatment of a periodic motion. Kwa hivyo huyu jamaa baada ya kugundua calculus kwenye Principia of Mathematica alianza na yeye kuchapa hesabu za periodic motion, whereas kulikuwa hamna shida kwa sababu zilikuwa zinaeleweka. Kwa hivyo the problem that led to simple harmonic motion. The problem of simple harmonic motion was driven by the need to understand natural oscillation such as swinging of pendulum. Kwa hivyo sisi bana tunasema ili tatizo lilianza baada ya kutaka kujua natural oscillation, kwamba ile kwenda na kurudi ya kitu, such as swinging of pendulum, so and the vibration of springs, so both of which are fundamental to understand mechanical system and timekeeping devices. Kwa hivyo hizi zote zilikuwa ni nzuri, ni vizuri zaidi tuzijue ili to understand mechanical system. So early scientists wanted to model how objects oscillate when displaced from the equilibrium position, which led to formulation of simple harmonic motion. Kwa hivyo wale jamaa walitaka kuimodel, yani sio tu kujua inafanya inakuwaje, walitaka kuitengeneza ya kwao. Kwa hivyo tunasema timekeeping, kwa mfano problem ambayo ya kwanza ambayo waliwafanya waje na simple harmonic motion, cha kwanza ilikuwa ni timekeeping. Kwa hivyo tutasema Galileo and Huygens studied pendulum were motivated by improving the accuracy of the clock. Kwa hivyo hawa jamaa walitaka kuongeza accuracy ya muda, so walitaka kuimprove accuracy of the clocks, so which were critical for navigation and astronomy. Kwa hivyo tunasema mechanical system, kuna wale ambao walitaka kuongeza ufanisi wa saa, ambao ndo Galileo na Huygens. Kwa hivyo kwa wale jamaa wa mechanical systems, Hooke alisoma masuala ya spring and elasticity, kwamba masuala ya vitu kama rubber band na spring was driven by understanding mechanical force in everyday object, kwamba alikuwa anataka kuangalia mechanical force ya vitu kama hivyo, leading to his law that describe how spring return to their natural length after being stretched or compressed, ambayo ilimpelekea sasa aje na ile formula ya F is equal to negative kx, si ndio? Ile negative usiache kuiweka kwa sababu ni kitu kinarudi, sio kinaenda. So the simple harmonic motion emerges from combined work of these early scientists who aim to solve practical problems related to timekeeping, motion, and mechanics. The discovery from the basic for much of classical physics and simple harmonic is fundamental concept used to describe oscillation system in physics. Kwa hivyo tunaweza pia tukaisoma hiyo, ndio. So kwa hivyo hapa sasa tunakuja na picha, sawa, Nilitaka tuisome hii kwa mashine tuone inasemaje, lakini tuendelee na swala la picha. Kwa hiyo tunakuja kwenye picha. Kwa hivyo huyu ndo Galileo Galilei, nadhani nilishawaonyesha saa zile. Kwa hivyo huyu jamaa tumeshasoma yeye alikuwa anafikiria nini huko mwanzo. Yeye alifanya tu observation. Yeye alikuwa tu anataka kulinganisha, anakuangalia relationship kati ya music na strings. Alafu tuna huyu jamaa ambao yeye Christian Huygens, yeye alitaka kujua masuala ya kudevelop saa ambayo iko more accurate. Tunakuja huku, huyu jamaa ni mechanics tupu, unaona hata huku sebuleni kwake ni ma spring spring tu. Kwa hivyo yeye alitaka tu kujua tabia ya hizo spring, si ndio? Sasa wakati mtu anataka kujua tabia ya spring, wewe unaweza ukasema sasa kwa nini mtu anahangaika kujua tabia ya spring? Sasa hiyo spring labda alitaka kujua labda inaenda kwa muda, spring gani itaenda kwa muda zaidi maybe ambayo itasababisha kifaa kitembee chenyewe kwa muda huo, si ndio? Maybe ukivuta spring afu ukaiachia ikienda ti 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 ti, ikienda mara nyingi zaidi, ambayo itaenda mara nyingi zaidi itakuwa ina tabia gani? Ambayo itaenda mara nyingi zaidi itakuwa ina tabia gani? Wakishajua hiyo, wanaiweka hata kwenye engine, inakuwa inasababisha vitu vitembee vyenyewe. Unaona kama huku kuna matairi alikuwa anayatestia namna ambavyo yatatembea kwa msukumo wa zile spring kwenda na kurudi. Kwa hivyo jamaa ndo kitu alichokuwa ameshafikiria, amekiona kwenye akili yake. Kwa hivyo Isaac Newton huyu alifanya contribution mapema, alikuja kufanya contribution kubwa sana kwenye masuala ya mechanics in general. Nadhani Isaac Newton ndo mtu hatari kwenye physics kuliko wote, lakini yeye aliangalia swala la motion, forces ambazo zinazunguka motion, kwamba force F is equal to ma. Kwanza alitupa zile laws zake, nadhani tunaweza tukamuelezea sana hapo, lakini zile laws zake ni muhimu kwenye kuja kuistudy pia simple harmonic motion. Kwa hivyo introduction to simple harmonic motion. Sasa tunaingia kwenye kitu chenyewe sasa. Simple harmonic motion, tumetumia dakika 17 kujifunza tu huku mwanzo historia. Sasa tukimbie huku kwa sababu kuna formula, twende vizuri taratibu, tusikimbie sana kwa sababu kuna formula, twende kwa uelewa ambao according to mimi naamini kuna vitu ambavyo utavishika, umeshaanza kuvishika kuanzia kule kwenye historia. So a simple harmonic motion is a type of periodic motion where an object moves back and forth about equilibrium position. Kama nilivyowaambia, mmeshakutana na kitu kinaitwa pendulum bob. Kile kitu kinaendaga na kurudi chenyewe, kinaenda na kurudi, kinaenda na kurudi, kinaenda na kurudi. Kwa hivyo a type of periodic motion where an object move back and forth about equilibrium position. Equilibrium position ni ile position yake kilikoanzia, ndo kama hichi nilichokuwa nawaonesha hapa, inaenda kwenda na kurudi about its equilibrium position. Kwa hivyo tunasema kwamba the motion repeats itself over a regular interval of time, kwamba ile motion ya pendulum bob itaenda na kurudi kwa muda ambao kwa muda fulani, and the restoring force is proportional to the displacement from the equilibrium. Kwa hivyo tunasema kwamba ile force ambayo inasababisha ijirudi, kile kitu kijirudi kwenye equilibrium ni directly proportional to ule umbali ambao kimetoka, kimevutwa, si ndio? Kwamba force inavyoongezeka umbali unaongezeka, si ndio? Force ya kuvuta kale kampira, hichi kimpira inavyoongezeka, force inavyoongezeka kuvuta hichi kimpira, na umbali pia umbali pia unaongezeka. Kwa hivyo it's directly proportional to displacement from equilibrium. So this type of motion is encountered in many physics systems such as spring, pendulum na waves. Kwa hivyo sana sana kwenye spring pia utaona kitu kama hicho, pendulums pia utaona kitu kama hicho, na waves pia utaona kitu kama hicho. Maybe umedondosha jiwe juu ya maji, utaona yale maji yanatawanyika afu yanarudi. Kwa hivyo ni kitu ambacho duniani kimejirudia kwenye vitu vyenye mithili ya aina hiyo. Kwa hivyo usije ukasema kwa nini tunaongelea hivi vitu kama vile tunasoma vispring na vipendulum. Sisi tunaangalia duniani tabia ya vitu vyenyewe ikoje. So restoring force, the force. Kwa hivyo wewe jivunie kwamba tunaisoma dunia yetu kwenye physics. Kwenye physics tunaisoma dunia yetu tunaiangalia kwa undani, kwa ukweli wake, nini kinaendelea. Inawezekana nikakwambia spring yenye unene kiasi fulani, ukipress ukiachia inaruka, inaweza ikaruka kwa force fulani, ambayo force inaweza hata ukatengeneza wewe mwenyewe kama mashine chako ambacho kanafanya kazi fulani ambayo itakusaidia Kwa ule muda ambao ile force itaendelea kurukaruka, ile spring itaendelea kurukaruka mpaka mwisho. So restoring force, the force that brings the system back to its equilibrium position is proportional to the displacement and acts in opposite direction. Kwa hivyo restoring force ni ile force ambayo inasababisha kitu kijirudi. Acha usicomplicate sana. So that is a restoring force. The force that brings the system back to its equilibrium position, kwamba ni force ambayo inasababisha kile kitu ile system yenyewe iwe ni pendulum au ni spring ijirudi kwenye sehemu yake. Is proportional to the displacement and acts in opposite direction. Kwa hivyo ni proportional to displacement hii force na ina act in opposite direction. So mathematically it's given by minus kx. Kwa hivyo ina act in opposite direction, that's why tumeiwekea minus kx.